Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani kuvijua, unatamani kuvisikia kutoka kwa Harmonize kwenye muziki wake and all that. Leo tumepata nafasi ya kupiga naye story nyumbani kwake, na hapa ni Konde Music Worldwide, studio yake Konde Gang. So utapata kumsikia mengi, tuko naye hapa tupige story.
Tanzania sasa tuna lebo nyingi sana, more than 10. Nafikiri more than 10 is album. Na mimi lebo.
Yeah.
Yes, lebo zimekuwa nyingi sana.
Album sijafikisha 10 bado.
No, nilikuwa namaanisha lebo. Lebo zimekuwa nyingi sana Tanzania.
Yeah.
Na lebo zimekuwa nyingi, halafu lebo sasa hivi zina struggle sana.
Yeah.
Wewe ni shahidi. Hata kwako pia ulikuwa na wasanii zaidi ya watano, nao na msanii mmoja.
Shahidi wa I mean,
Naenda kwenye, naomba nimalize swali langu kwanza. Ukienda pia kwenye lebo zingine, ingawa wewe sio msemaji wao, but naunganisha ili niulize swali langu. Lebo zina struggle sana. Na watu wengi wanajaribu kusema kwamba ulikuwa sio wakati sahihi ya wasanii kuingia kwenye biashara ya lebo kwa sababu wengi wameshindwa kuzisimamia. Ni ngumu kusimamia msanii, alafu na wewe pia wewe unapambana kwenda muziki wako kama unavyozungumzia strategy na stuff. Alafu pia kuna Ibraah na wasanii wengine pia wanataka kupambania. Hem, tuelezee kuhusiana na mjibu hili swali hili.
Hizo nadhani tu nisemeje, ni mitazamo ya kiroho mbaya, kwa sababu sisi tungefia tungekuwa na wasiwasi kwamba sasa itakuwaje kuhusu lebo, mngewasikia wapi sasa kina Ibraah ambao sasa hivi mnaweza kusema bwana wasanii fulani na mtu fulani, mngewasikia wapi akina Anjella? Muda mwingine tuamini katika karma, Mwenyezi Mungu anaandika kwamba bwana kupitia huyu, haijalishi atabeba mzigo gani, lakini kutakuja kuwa huyu. Sio, umeelewa? Yaani hicho unachokizungumza sasa hivi ungekizungumza before, unamuuliza msanii mwingine, unadhani mimi ningefungua lebo? Na nisingefungua ungemsikia wapi Ibraah? Usingemsikia.
Lakini je, umefika kwenye malengo yako yaliyokuwa unayatarajia?
Hold on, najibu, nakuja kukujibu. Malengo yametimia tena kwa asilimia 150.
Jibu.
Sawa, okay, sasa wewe ndio umeniambia hivyo.
No.
Unamchanganya bana.
Wewe ndio unanichanganyisha.
Mimi sijui nifanyeje. So umeelewa?
Okay.
Kwa mimi sidhani kama labels zina struggle. Lakini pia tuamini katika generation pia. Sio, umeelewa? Kwa namna gani? Kwanza lazima tukubaliane na nature ya muziki wetu au biashara ya muziki wetu. Sio, umeelewa? Na maanisha kwamba labels au msanii yoyote ana depend on vitu vitatu. Cha kwanza ni digital platforms, namaanisha hapo distributions, publishing, kutengeneza pesa, si ndio? Cha kwanza. Cha pili endorsement. Cha tatu ni shows. Tuende kwenye lyrics kabisa, tuwe tu real, tuzungumze ukweli. Shows za promoters Tanzania sasa hivi zimepungua sana kwa asilimia kubwa, na ndio maana wasanii wengi wanaona bora tujiongeze tupige zetu chaka tu chaka tu. Sio, umeelewa? Sasa wanapiga chaka tu chaka. Sio kwa baya. Sio, umeelewa? Na naomba watu mwa support kwa sababu it's not easy. Unajua unaweza ukawa unatoa wimbo, ukawa unafanya vizuri, unasikia wimbo wako ni mkubwa lakini hauna hela ndani. Unaona hey, inakuwaje? Kama inatengeneza baadhi ya watu kufanya kuona okay, bora acha tu nijiongeze nifanye hivi, nitakachokipata ndo riziki yangu, si ndio?
No.
Mteja mkubwa sana wa show sasa hivi imekuwa ni serikali yetu. Jaribu tu kuimagine kwa mfano serikali ingesema bana sasa hivi hatutaki wasanii kwenye matukio yetu, da, si ingekuwaje? Na mimi nimuombe tu Daktari Samia Suluhu Hassan na kila mtu ambaye anahusika na hicho kitu. As artists we depend on the government, as artists naishukuru sana serikali yetu. Panapokuwa na matukio yote wasanii tunaalikwa, tunaenda Maikulu, mawapi, kwenye maevent yote ya serikali. Kuna nchi zetu mzee, huwezi kwenda alipo rais kwa sababu wewe ni msanii, uende tu. Matukio ya serikali yanakuwa ni ya serikali.
Nigeria tu hapo.
Matukio ya serikali yanakuwa ya serikali, lakini you can see serikali yetu jinsi inajitahidi kutubeba na tuweka hapo, inatushirikisha kwenye kila namna.
Yeah.
Kiukweli tuishukuru sana. Imagine bila serikali kuwa tunafanya hivyo, wasanii wangekuwa tunaishije? Kutokuwepo hizo show za serikali, kwa sababu show promoters zinakuwa ni za msimu, wasanii ni wengi, wachache tu ambao maybe tungepata. Si umeelewa? That's number one. Number two, tunategemea kwenye digital platforms. Endorsement ni mpaka msanii awe mkubwa sana, awe na big name ndo zinakuja endorsement. Ni kitu cha mwisho kabisa. Labda tu uamue kwamba umeamua tu kuforce uonekane bwana msanii. Wapo wasanii, watu leo wapo labels ambazo si ni mbaya, ni strategy. Unaweza kutumia bwana msanii nimemtoa baada ya mwaka mmoja ameanza kupata endorsement kwa zingine hata ziwe za bure ili ziweze kuvuta zingine. It's a strategy. Inawezekana kabisa.
Lakini kiukweli kabisa endorsement ni kitu cha mwisho kabisa. Msanii akishakuwa ni mkubwa sana ndo anakuja kupata endorsement. Ukiachana na show, kinachofuata ni digital platforms. Digital platforms wa Tanzania wengi tena sasa hivi ndio unaanza unaona kwa watu, unaona watu wanaamka. Unakuta wimbo una streams milioni 10 on YouTube, lakini ukienda Spotify una 300,000, 500,000 zipo, imezidi sana milioni, lakini YouTube una numbers nyingi. Si kwa ubaya, YouTube is a good platform, lakini malipo ya YouTube na Spotify ni vitu viwili tofauti kabisa, especially kama YouTube Tanzania, kwa sababu hatuna ads nyingi, especially ukiwa na fanbase kubwa, watu wakiwa na kustream kutoka US, UK na mataifa mengine, kidogo kuna uafadhali kwa sababu wenzetu wana ads nyingi. Tanzania it's very difficult, lakini we'll get there, hatuja give up.
Yeah.
Sasa kwa kuwa mashabiki zetu hatujawazoesha Spotify, Apple Music na platforms nyingine ambazo kiukweli zina kidogo angalau unaweza ukagenerate kiasi cha pesa. It means kwamba hata mapato yetu pia, income tunayotengeneza kwenye hizo platforms ni madogo, si umenielewa? Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kinachokuta baadhi ya lebo ni nini? Msanii kama akiwa party show nyingi, kwa sababu wafanya lebo ni lebo ni nini? Ni biashara tu kama ilivyo biashara nyingine ya mchele ipo tu kwenye in a music way.
Yeah, biashara, uwekezaji, yeah. Yeah.
So sometimes ukizungumzia struggles zinatokana na hivyo, let's say labda labels kuto kupata financial, labda ndo inatokea unaona, bana mimi labda inatokea, umeona bwana hivyo, labda unaona bwana wasanii unaona bwana, labda sitimizi. Msanii anaweza kawa na matakwa yake, kuna the way anajiona yeye vision yake, lakini label pia inaangalia imeinvest kiasi gani mpaka hapo alipofika, income ipoje, source of income ipoje. Ko watakupa budget kutokana na maybe labda kile ambacho unachokitengeneza, au hata pengine ukitengeneze lakini chenye nafuu kidogo kwenye lebo, hakiwaumizi sana. Kwa sometimes unakuta msanii ana matakwa yake, anajiona alipofika, lakini lebo pia inaangalia kwamba we are not there ready, yani hatujafika hapo, we are not there yet. Sasa hivi bado hatujaanza labda kugenerate pesa, au labda tuingizi kile ambacho labda tunakitarajia kutokana na hizo changamoto unazokutajia. Umeona bwana, kutokana na hizo changamoto unazokutajia. Kwa ndio maana unaona labda labels na struggle, unaona kwamba msanii unaona acha mimi labda nikajaribu sehemu nyingine, which is very understandable. Kwa ukiniuliza mimi nitakupa jibu ni hilo, white and clear.
Okay. Okay, mtu akitaka kufungua lebo wewe unaweza kumshauri nini?
Sitakuwa na cha kumshauri kwa sababu nitakuwa ni plan zake mwenyewe, na mpaka anataka kufungua it means kwamba amejipanga na yuko tayari kufanya hivyo, kuwekeza, na yupo tayari kupambana na hizo changamoto zote, kwa sababu kila biashara ina changamoto.
Kuwekeza. Okay. Kwa sasa hivi Harmonize unaenda kwenye ile level ya kuwa Godfather. Ushatengeneza jina.
Bado we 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 maliza bado bado.
Umekuza vijana wengi.
Hapa ndo maswali mawili ya mwisho naniwa.
Oh, okay, la mwisho hili.
Maswali.
Mimi nataka Harmonize utupitishie hapa. Ingawa ndo mwanzo wa mwaka huu, mwezi wa 4 bado mapema sana. Kwako wewe ukiambiwa utaje wasanii watano ambao unaona wanakuja vibaya sana kwenye hii game ya Bongo Fleva, utaonyesha ni wasanii gani? Yaani hawa ambao unaona wanakuja kwenye hiki kizazi kipi, achana na kizazi chenu hiki.
Unakuja vibaya vizuri.
Kuja vizuri, yani wanatisha kwenye game, wanaona kabisa ni very promising, wana potential, wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwenye game ya Bongo Fleva.
Ibraah,
Wa kwanza,
Vanilla,
Vanilla namba 2,
D Voice,
D Voice namba 3.
who else? D Voice, D Voice, D Voice, D Voice, D Voice. Platform is good.
Oh, platform yao.
That's that kumsahau. Yami.
Yeah, mimi namba 5.
Au ndo watano.
Yeah.
Namba 5. Okay. Hawa unawatabiria makubwa sana kwenye.
So umesema, yes, umesema ambao wanakuja na naamini watafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Watafanya vizuri wanakuja.
Yeah.
Yeah. Abi sasa nashindwa kumuelewa nimeweke kwenye wanaokuja, maana kama kashakuwa global. Sasa nashindwa kuelewa kama kashakuja, nimweke wanaokuja, lakini she is very good.
Kishakuwa senior. Yeah, okay.
Na kama kuna mwingine yote nimemsamehe, nimemsahau anisamehe kwa sababu nimeambiwa tu watu tano, kwa hiyo singeweza kutaja wote.
Yeah, hawa wanatosha kabisa.
Yeah, lakini mimi naamini wapo wengi sana kina Fina, na unajua kabisa yes. Wanakuja female artist. Yeah.
Oh yeah. Langu la mwisho. Miaka 31 sasa hivi.
Yeah.
Nakumbuka uliweka ahadi kwamba nikifikisha miaka 30 nataka niwe na afya njema, nioe nitulie, niwe baba wa familia sasa. Imekuwaje sasa umevuka hadi miaka 30 huko 31?
31 shai. Kumbe alitoga adio.
Alitoa
31 baba.
au maneno yamekuponza?
Amna maneno hajaniponza. Unajua pia kuoa nako ni riski jamani.
Oh.
Nasema riski kivipi? Sio kwamba huna uwezo wa kumhudumia mwanamke. Au sio kwamba utashindwa kulipa bills za mwanamke. Lakini sasa kwa mwanamke unaenda kumuoa, kwa mimi tafsiri yangu naona kabisa kwamba she has to miss all the life, au maybe she miss all the life.
Yeah.
Na mtu wa hivi it doesn't take beauty. Yani inakuwa ni mpango wa Mungu yani. Kutana na mtu labda ABCZ baba, mnajikuta baadaye kwamba wow, let's team up na catch up nini fresh naenda. Sitaki ni wewe tu kimwemko yani nikae tu kama nimeoa kwa sababu and all that. No, hapana. I have to marry my woman of my life, you know.
Bado hajapatikana lakini.
Yeah. Pengine anapatikana, unajuaje bana Manto?
No, angalia simu.
Eh?
Au ndio uliopiga simu?
Eh.
Alikuwa anaongea na shemeji hapa lakini.
No.
Hamna bana.
Watu wanasema penzi lako na ABBY CHAMS ni project.
Hujamaliza. Haujamaliza.
La mwisho. La mwisho.
Haujamaliza sasa.
Kwani
I mean, sio project bana. Maybe she is my friend.
Sio girlfriend wako.
Kabisa. No, hapana. Kwani ushakusikia Abby anasema ana date mwanaume wote?
Na wewe si ndio ulikuwa unaandika furaha nini?
furaha yangu nambadilishia jina na nini? Mbona unatuchanganya ndugu yangu?
Sasa tusiulizane kama tupo kijiweni.
Si ulisema tutapiga story au imekuwaje tena?
Tuulizane. Yeah, so what I'm trying to say is this.
Tulia sasa.
Okay, sasa mimi ni sasa niwaelezee sasa. 2020, if I'm not mistaken.
Yeah, 2020.
Yeah, ndo nilianza kumuona Abby kiukaribu, alikuwa anaimba hivi. Then I posted the video for her, nikasema Grammy girl on my Insta story. So from hapo tukaanza kuwa marafiki. Tukawa marafiki, tumekuwa marafiki mpaka tukaenda sasa tukawa like family friends.
Ah, okay.
So umeelewa? Mi naongea na babake na Abby, naongea na mamake na Abby, naongea na Abby, naongea na dadake na Abby, naongea na mdogo wake na Abby. It's a family friends. Hata hapa ni kwa heshima tu ya vyombo vya habari na heshima ya Watanzania wote, kwa sababu na mimi ndio mabosi zangu, lakini leo ni birthday ya babake na Abby na wako somewhere hivi dinner. So mzee ananiambia bana, ukipata nafasi bana pita kate keki. And of course I have the biggest birthday song, so umeona nilitamani hivyo, lakini sasa hivi it's too late already.
Tutaenda kuimbia hapo.
Umeona, kwa family friends ni mtu ambaye I've been there for Abby, support her in all the movements. Siku yeye mwenyewe akiamua kwamba okay, nataka niseme kitu fulani, like how been supporting. Mimi ndoto yangu ni kuona tu kwamba na achieve her dream. Mimi naamini kwa anaenda mbali sana.
Wow.
Na naamini kabisa to be part of it, I'll be just like, si umeelewa, I'll be just like, umeona.
Yeah, kabisa. Kama Wizkid na Shems.
Kwa hiyo I've been single for long. Kwa watu walikuwa wanatamani kuona kwamba who you dating.
Ana date nani huyo?
Yeah, kwa hiyo of course imesaidia. So unaona projects zinaenda global over the world.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo mimi I'm proud of her. She's a music genius kabisa, lakini she is my friend. Kama ikuja kutokea tukidate, you never know, kwani who knows?
Jui,
Kwa sababu
Ah, sasa wewe si una mpenzi wako mwingine?
sasa unauliza kidaku.